Za wakati huu, mwanafunzi unayenitazama, mbele yako naitwa Mwalimu Merania Michael, ni mwalimu wa Kiswahili shule ya sekondari Mji Mpya iliyoko Morogoro Manispaa. Leo tutashirikiana na programu ya PiXL pamoja na Eteta katika kukuletea ama kukuelekeza namna ya kujibu maswali ya mtihani wa kitaifa. Na hasa hasa leo tutaangalia mitihani ama mtihani wa kidato cha 4, na mtihani tutakaoangalia ni ule wa mwaka 2020. Tutaenda kuangalia ile swali la 11. Sasa kabla hatujaanza kuangalia hilo swali la 11, yako mambo machache ambayo nitataka nikuelekeze wewe kama mwanafunzi ni namna gani unavyokutana na swali la namna hii upande ule wa fasihi, ambapo mara nyingi swali hili hutokea sehemu C. Unachotakiwa kufanya, kwanza ulielewe swali, lakini pili lazima ufahamu, je, hilo swali kama ni la kitabu unapaswa kutumia kitabu gani? Na je, hivyo vitabu unavyotakiwa kuvitumia unavielewa? Hivyo basi ni vyema ukajua vitu hivyo kwamba ni vya msingi kuelewa swali, lakini pia kujua kitabu ambacho unaenda kukitumia. Wanafunzi walio wengi huwa wanachanganya. Anapoambiwa atumie labda tamthilia, yeye anaweza akachanganya na akatumia riwaya. Wakati mwingine anaambiwa labda atumie diwani ambayo ameisoma, naye anaendelea kuchanganya vile vitabu. Basi ni vyema ukafahamu kwamba kama swali unatakiwa ujibu kwa kutumia riwaya, unabudi kutumia riwaya ambazo umesoma. Lakini pia kama swali utaambiwa utumie tamthilia, basi kati ya zile tamthilia ambazo umeelekezwa utatakiwa utumie kulingana na swali linavyotaka. Baada ya kueleza hayo, mwanafunzi wangu mpendwa, napenda pia nikukumbushe machache ama mengine ambayo unapaswa kuzingatia pia zaidi. Katika kujibu swali hilo, pia unatakiwa kuangalia ni kitu gani cha msingi swali linauliza. Kitu ambacho unaulizwa ndani ya swali, na ndio pale wewe unapoenda kulichukua swali lako na kwenda kulijibu kwa kutumia vitabu ulivyoelekezwa. Kwa hiyo kumbe, je, swali linahusiana na nini? Kama swali lilikuwa linahusiana na nafasi ya mwanamke katika jamii, basi utapaswa kuangalia, je, mwanamke amechorwa vipi kwa kitabu ambacho umeelekezwa. Je, mwanamke amechorwa kama kiumbe dhaifu? Mwanamke amechorwa kama chombo cha starehe? Wakati mwingine labda mwanamke anachorwa kama mlezi wa familia. Kumbe utapaswa kuelekeza ama kuonesha vyote vinavyohusu swala hili. Na ndipo hapo kwenye utangulizi utapaswa uoneshe maana ya nafasi ya mwanamke, bila kujali kwamba ni vitabu gani huku. Kwa hiyo utaelezea nafasi ya mwanamke namna ilivyotumika katika jamii, lakini utaingia kwenye vitabu. Pale pale kwenye utangulizi utaelezea ni vitabu vipi ambavyo utaenda kuvitumia. Kwa mfano, tumepewa labda tutumie riwaya. Kwa hiyo baada ya kutoa maana ya nafasi ya mwanamke katika jamii, basi utaenda moja kwa moja vitabu ambavyo utaenda kuvitumia kwenye kujibu swali lako. Labda unaweza ukasema kwa kutumia riwaya ya Watoto wa Mama Ntilie iliyoandikwa na Emmanuel Mbogo. Pia riwaya ya Takadini iliyoandikwa na Ben Hanson. Ni kweli mwanamke amechorwa katika nafasi mbalimbali kama ifuatavyo. Unaanza pale kuonyesha kitabu kimoja, unaanza nacho, unaandika zile hoja ambazo umepaswa kuziandika, na mara nyingi huwa tunajibu hoja tatu kwa kila kitabu. Kwa hiyo kitabu cha Watoto wa Mama Ntilie utatumia hoja tatu, na baadaye utakuja kitabu cha Takadini na hapo utatumia hoja tatu kuonyesha ile nafasi ya mwanamke. Na ndipo hapo baadaye baada ya kuonyesha hizo hoja tatu kwa kila kitabu, unakuja kuonyesha hitimisho. Kwa hiyo na hitimisho siku zote huwa tunategemea kwamba yale ambayo umeyajadili kwenye kitabu husika ama kwenye vitabu husika, je, wewe unayaonaje? Je, mwandishi anaelezea nini ama anaiasa jamii vipi kuhusiana na yale ambayo ameyajadili kwenye kitabu? Hivyo basi, na mara nyingi tunasema kwamba unapotoa hoja ya kitabu kwenye hoja yako ya kwanza, ya pili na ya tatu, kila hoja lazima uhusianishe na jamii.
Yako yale mazingira ambayo mwandishi ameyaongelea kwenye kitabu, lakini lazima turudi kwenye jamii husika. Je, ndani ya jamii yetu haya mambo ambayo mwandishi ameyazungumza kwenye kitabu yapo? Kwa hiyo yote hayo ni vitu vya msingi kuvijua na kuvibaini pindi unapoenda kujibu swali lolote linalohusiana na fasihi andishi ama fasihi simulizi kwa upande ule wa sehemu C kwenye mtihani wa kidato cha 4 wa taifa. Basi baada ya kusema hayo, twende leo tukaone namna haya maswali yanavyojibu. Kama nilivyokuambia pale awali, tutaenda kuangalia mtihani wa mwaka 2020 swali la 11. Na ukiangalia lile swali la 11 linasema hivi: jamii ya Kitanzania inakabiliwa na matatizo ya kijamii yanayokwamisha maendeleo. Thibitisha kauli hii kwa kila riwaya kati ya riwaya mbili ulizosoma. Jamii ya Kitanzania inakabiliwa na matatizo mbalimbali ya kijamii yanayokwamisha maendeleo. Thibitisha kauli hii kwa kutoa hoja tatu kwa kila riwaya kati ya riwaya mbili ulizosoma. Sasa swali la namna hii, swali kama hivi, mwanafunzi wangu mpendwa, unachotakiwa kwanza kufahamu, swali linataka nini? Swali linataka nini? Ukiangalia swali liko pale chini, anakwambia thibitisha kauli, na kauli hiyo ni ipi? Inayosema jamii ya Kitanzania inakabiliwa na matatizo mbalimbali ya kijamii. Hilo ndio swali, kwamba je, ni kweli jamii ya Kitanzania inakabiliwa na matatizo mbalimbali ya kijamii? Kwa hiyo wewe kama ndiye mjibuji wa hili swali, nini ambacho unatakiwa kufanya katika upande wa utangulizi? Kwanza uonyeshe, je, matatizo yanayozungumziwa kwenye hili swali ni yapi? Nini maana ya matatizo ambayo swali linaongelea? Kwa hiyo utapaswa kusema matatizo ni nini. Hapa nina maana ya matatizo ambayo nimesema kwamba tunapozungumzia matatizo ni zile jumla ya changamoto mbalimbali anazokumbana nazo mwanadamu katika maisha yake ya kila siku. Na tunaposema mfano wa hayo matatizo, yanaweza akawa swala la umaskini, swala la uongozi mbaya, matabaka katika jamii na kadhalika. Sasa baada ya kuona hayo kwamba ndiyo matatizo ambayo yanaikabili ama yanaikumba jamii ambayo sasa yanapelekea kukwamisha maendeleo, unakuja ndani ya swali, amekwambia thibitisha. Je, wewe kama mwanafunzi unaenda kuthibitisha vipi? Kwa hiyo unatakiwa uonyeshe aya inayokuongoza wewe kwamba umetoka kwenye utangulizi, sasa unaenda kwenye kiini kwenda kujibu swali husika. Na pale kwenye utangulizi umeshamuonyeshea hayo matatizo ambayo yeye anayaongelea. Sasa kwenye kiini, namna gani tunatoka kwenye utangulizi kuja kwenye kiini? Ni namna kama hivi nilivyoanza, kwamba ni kweli. Unatakiwa kuthibitisha. Kwa hiyo huna budi kusema kweli, kwa sababu unathibitisha. Ni kweli kwamba jamii ya Kitanzania inakabiliwa na matatizo mbalimbali ya kijamii yanayokwamisha maendeleo. Nathibitisha kauli hii kwa kutumia riwaya ya Watoto wa Mama Ntilie na riwaya iliyoandikwa na Emmanuel Mbogo na riwaya Takadini iliyoandikwa na Ben Hanson. Kwa nini hapa kwenye hii haya tunasema haya? Kwa sababu katika utangulizi wako ndio unabeba mambo yote haya. Kwamba ni vitabu vipi ambavyo utaenda kuvitumia wakati wa kujibu swali lako. Kwa hiyo ile haya ya utangulizi ndio itakayoonyesha kwamba wewe unaenda kutumia vitabu vipi. Lakini katika uandishi wa hivi vitabu unaona mimi nimeandika kwa herufi ndogo, lakini ya zile herufi za mwanzo kabisa nimeanza na herufi kubwa. Wakati mwingine katika uandishi unaweza majina ya vitabu ukaandika kwa herufi kubwa pamoja na waandishi wake, ili kuonyesha kwamba kwa urahisi ni vitu vipi ama riwaya zipi unazitumia. Lakini pia katika aya hii ya utangulizi tumeona kuna kiunganishi cha aya moja kwenda aya nyingine, kwamba ni kweli tumeenda kwenye swali, tumeungana na swali kwamba ni kweli jamii ya Kitanzania inakabiliwa na matatizo. Sasa baada ya kuonyesha vitabu nitakavyoenda kutumia, baada pia ya kuonyesha waandishi ambao wameandika hivyo vitabu, nitakuja kwenye aya inayofuata kwamba naonesha ni vitabu vipi Ni kitabu kipi ambacho nitaanza kukitumia katika kujibu kwangu swali. Katika hiyo aya nimeanza kwa kuanza na riwaya Watoto wa Mama Ntilie. Mwandishi Emmanuel Mbogo ameonyesha matatizo mbalimbali yanayokumba jamii ya Kitanzania na kukwamisha maendeleo kama ifuatavyo. Kwa hiyo mwanafunzi wangu mpendwa, unaona kabisa kwamba tangu umeanza mwanzo kule juu kwenye swali mpaka umeanza ule utangulizi mpaka sasa hivi bado tuko kwenye aya ya utangulizi, japo tunaingia kwenye kiini. Unaona namna ambavyo unaweka uhusiano kati ya unachokiongea na swali linavyotaka kufanyiwa. Kwa hiyo sasa mpaka kufikia hapo ndipo sasa tunapoingia moja kwa moja kwenye hoja zetu. Tumeshasema tunaanza na watoto, riwaya ya Watoto wa Mama Ntilie. Hoja ya kwanza hapa ni swala la ulevi. Mwandishi Emmanuel Mbogo amejadili swala la ulevi kwa kumtumia mhusika Mzee Lomolomo, ambaye Mzee Lomolomo alikuwa ni mlevi kupindukia, akashindwa hata kuihudumia familia yake. Na kuna wakati mwandishi anatuambia Peter na Zita waliweza kufukuzwa shule kwa kukosa ada. Sasa hayo yote mwandishi anaonyesha kuwa ulevi ni moja kati ya tatizo ambalo linakwamisha maendeleo, kwani hata katika jamii tunazoishi hivi sasa watu kama Mzee Lomolomo wapo. Hivyo mwandishi ametumia swala la ulevi kuonyesha ni moja kati ya tatizo ambalo linakwamisha maendeleo. Hiyo ni moja. Lakini hoja ya pili tunaona ni umasikini. Pia mwandishi amejadili swala hili la umasikini kupitia mhusika Mama Ntilie. Mama Ntilie ambaye alikuwa anaishi kwa maisha ya kuungaunga ili mradi waendelee kuishi pamoja na familia yake, ambapo alikuwa anafanya kazi ambayo haikuweza kumtosheleza kupata kipato cha kutosha. Hivyo tatizo hilo la umaskini linakwamisha maendeleo, kwani mtu anapokuwa maskini hawezi akafanya maendeleo zaidi. Na tunaona Mama Ntilie hata mazingira ambayo alikuwa anaishi nyumbani kwake, watoto wake walivyokuwa wakiishi maisha ambayo yalikuwepo ya chini sana, tunaona hawakuwa na maendeleo zaidi katika familia yao. Hivyo kumbe umasikini ni moja kati ya tatizo ambalo linakwamisha maendeleo, kwani hata katika jamii ambazo tunaishi sasa wapo watu wa namna hiyo. Liko tabaka ambalo la chini zaidi, liko tabaka ambalo ni la kimaskini zaidi, ambao hawana maisha, ambao kipato chao kipo cha chini, hakikidhi haja ya mahitaji yao. Lakini hoja nyingine ni swala la elimu. Mwandishi Emmanuel Mbogo kwenye riwaya yake ya Watoto wa Mama Ntilie ameonyesha kwamba swala la elimu kuwa ni muhimu sana. Japokuwa Peter na Zita waliweza kukosa elimu, na tunaona watu wengi waliokuwa wanaishi eneo lile la Manzese elimu kwao halikuwepo ama hawakulipa kipaumbele. Tunaona kabisa kwamba watu wengi walikuwa wanashughulika na shughuli zao, lakini kwenda shule watoto walikuwa hawapewi nafasi ya kusoma. Na ndio maana Peter na Zita waliweza kufukuzwa shule, na walipofukuzwa shule baada ya kukosa ada waliweza kukaa nyumbani kuendelea kumsaidia mamao. Hivyo mwandishi anaonyesha ni ukosefu wa elimu unakuwaje ni kikwazo kwa maendeleo. Kwa kunapokuwa hakuna elimu katika jamii, basi hata maendeleo nayo hayapo. Hivyo elimu ama ukosefu wa elimu ni moja kati ya tatizo ambalo linasababisha kuwepo kwa ama kukosa kwa maendeleo ndani ya jamii na taifa kwa ujumla. Hapo ukiangalia mwanafunzi wangu kwamba tunakuwa tumeshajibu hoja tatu kutoka kwenye riwaya moja. Hoja tatu kutoka kwenye riwaya moja ambayo ni riwaya Watoto wa Mama Ntilie. Na swali linasema kwa kila riwaya uliosoma unatakiwa utoe hoja tatu. Kwa hiyo kama kutoka katika Watoto wa Mama Ntilie tushamaliza hoja tatu, basi tunakuja kwenye riwaya ya inayofuata ambayo sisi ama mimi mwalimu wako leo nimekuchagulia riwaya ya Takadini.
Sasa katika riwaya Takadini pia tunataka tuoneshe namna gani tunatoka kwenye kitabu cha kwanza kuja kwenye kitabu cha pili katika kujibu swali hilo hilo. Kwa hiyo mwanafunzi wangu, nimekuwekea hapa aya ambayo inaonyesha kabisa kwamba unatoka kitabu cha kwanza kuja kutumia kitabu cha pili. Aya hiyo inasema pia katika riwaya Takadini mwandishi ameonyesha jinsi jamii ya Kitanzania inavyokabiliwa na matatizo mbalimbali yanayoikumba jamii kama ifuatavyo. Kwa hiyo unamuonesha yule ambaye anasoma ama anayesahisha kwamba umetoka kwenye kitabu cha kwanza unakuja kwenye kitabu cha pili ili kuweza kujibu swali kwa kutumia vitabu hivyo viwili ambavyo vimehitajika. Kwa hiyo ukianza na hivyo, hoja yako ya kwanza inakuwa hii hapa: imani potofu za kishirikina. Mwandishi Beni amejadili swala hili kwa kumtumia Makwati. Huyu mzee Makwati yeye alikuwa ndiyo baba wa familia katika kijiji kile ambacho Sekai alikuwa ni mke wake na wale wake zake wengine. Lakini Makwati kwa kuona kuwa baada ya Sekai kuzaa Sope ambaye tunaita Zeruzeru, yeye mzee Makwati aliona kama ni mkosi, aliona kwamba ni kitu ambacho hakifai kabisa katika jamii. Baada ya Sekai kufahamu sasa nia ya mzee Makwati ya kutaka kumuua Takadini ambaye alikuwa ni Sope, basi Sekai alitoroka na mtoto wake kwenda kuishi kijiji kingine tofauti na kile ambacho alikuwa anaishi na mume wake mzee Makwati. Lengo ikiwa ni kutaka kumnusuru mtoto wake kutokana na azma ya baba yake ambaye ni mzee Makwati ambaye alikuwa anataka kumuua. Sasa mwandishi analionyesha swala hili la imani potofu kuwa ni kikwazo ama ni tatizo inayopelekea kuwa kikwazo cha maendeleo katika jamii, kwamba hatuwezi tukaendelea kama tukawaona binadamu wenzetu kwamba hawafai ndani ya jamii. Na tunaona hata Takadini alivyotoroshwa na mama yake, maisha yake baadaye yalikuja kuwa mazuri. Alikuwa ni mtu wa kuigwa ndani ya jamii Takadini. Hivyo tunaona ni kwa namna gani mzee Makwati alikuwa anataka kukwamisha ndoto za Takadini. Ina maana kwamba Sekai angeweza kuendelea kuishi pale kwa Makwati na Takadini labda angeuliwa na baba yake, ingepelekea kukwamisha mambo mengine ambayo tunaona Takadini alienda kuoa mke wake Shingai kule katika kijiji kingine na maisha yaliweza kuendelea. Hivyo mwandishi anaionyesha jamii kwamba imani potofu ambazo hazifai ndani ya jamii zinapaswa kuondolewa, zinapaswa kukatazwa mara moja, kwani ni kikwazo kikubwa katika maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla. Hoja nyingine hapa ni ndoa za mitara. Ndoa za mitara. Mwandishi pia anaonesha kwamba ndoa za mitara ni kikwazo katika maendeleo. Tunaona mzee Makwati yeye alioa wanawake wengi, na ukiangalia ukisoma kwenye ile riwaya, wale wanawake walikuwa muda mwingi kila mmoja anajionyesha kwa mwenzake kwamba yeye ni bora kuliko mwingine. Kwa hiyo hawakuwa na muda mwingi wa kufanya maendeleo. Mwandishi anatuonyesha kwamba wale wanawake walikuwa wakienda shambani, lakini wakati mwingine wanakaa kuwasema wenzao. Sana sana Sekai ndiye alikuwa akisemwa sana, na baada ya Sekai kutokuwa na uwezo wa kuwa na mtoto, wakawa wanamsema na kumsengenya mno, na baadaye Mungu akambariki Sekai akapata mtoto, lakini kwa bahati mbaya mazuri Sekai akazaa mtoto Sope ambaye ni Zeruzeru. Basi wale wanawake wa mzee Makwati wakaendelea kumsema na kumnyanyasa. Hivyo mwandishi anaonesha ni kwa namna gani ndoa za mitala zinavyorudisha nyuma maendeleo. Inakuwa ni kikwazo katika jamii, kwamba jamii nyingi zinakuwa haziendelei, makwazo yanakuwepo. Hata kama tunaambiwa kwamba ziko baadhi ya dini ambazo zinaruhusu hayo, lakini ndani ya kitabu tunaona namna mzee Makwati alivyokuwa anashindwa kuhimili ama kuziendesha zile ndoa zake mpaka kupelekea Sekai kuhama kijiji kwenda kukaa na mtoto wake kijiji kingine. Lakini hoja nyingine ni ukosefu wa elimu. Pia kwenye riwaya Takadini tunaona kuna ukosefu wa elimu. Mwandishi Beni Hanson amelijadili ama ameonyesha katika kijiji cha Mzee Makwati kwamba hakukuwa na elimu. Watu wa kijiji kile wote hawakuwa na uwezo wa kwenda darasani, lakini pia walikuwa na ile elimu ambayo haina tija kwa maendeleo, kwamba waliona wao mtu akizaliwa zeruzeru basi hana nafasi ya kuishi ama hana haki ya kuishi. Kwa hiyo wao walikuwa na zile akili ama fikra ambazo hazina umuhimu ndani ya jamii. Lakini hata tukiangalia katika maisha yetu ya sasa, watu wanauliwa zeruzeru, wanakatwa baadhi ya viungo vyao, wanaharibiwa na kuuliwa, kisa tu kwa imani za kishirikina ambazo tunakuwa nazo. Lakini ukiangalia haya yote ama mwendelezo wa haya yote ni kutokuwa na elimu juu ya binadamu wa namna hawa, kwamba zeruzeru naye ni mtu, zeruzeru naye ni binadamu ambaye anastahili na anatakiwa apate huduma zote kama binadamu mwingine. Hivyo mwanafunzi wangu mpendwa, unapokuwa sasa umejibu hoja tatu pia za kitabu kilichofuata, hiki kitabu cha pili, utachanganya na zile hoja zako tatu za kitabu cha kwanza, tunapata hoja sita kama vile swali ambavyo limehitaji. Na mpaka utakapofika hapo utaona kwamba umetoka kwenye utangulizi, umekuja kwenye kiini, alikadhalika sasa tunaelekea kwenye hitimisho. Kwenye kipengele hiki cha hitimisho, wanafunzi walio wengi mnapenda kuandika kwa kuhitimisha. Hapana. Katika kipengele cha hitimisho mara nyingi inategemeana na swali ulivyoulizwa. Swali kama hili la kitabu tunategemea wewe mwanafunzi uoneshe sasa ni yapi ambayo umeyapata kutokana na yale ambayo umeyajadili. Umejadili mambo mbalimbali kule ambayo matatizo ambayo yapo ndani ya jamii. Sasa je, wewe mawazo yako, wewe ushauri wako ni nini? Kumbe pale kwenye kile kipengele cha hitimisho tunahitimisha kwa kutoa mawazo ama wewe namna ambavyo umeona katika lile swala ambalo umelielezea ama umelijibu lile swali pale juu. Kwa hiyo hatutegemei kuona tena ile sentensi inayoanzia kwa kuhitimisha. Hapana. Hapo unaweza ukatumia viunganishi tofauti tofauti, unaweza ukasema kwa hiyo, ama unaweza ukatumia neno hivyo basi. Jamii inapaswa ibadilike na kufanya kazi kwa bidii ili kuleta maendeleo ndani ya familia, hatimaye jamii na taifa kwa ujumla. Kwani kunapokuwa na elimu katika jamii, tunapoondokana na masuala mazima ya imani potofu, tunapoondokana ama na haya masuala ya umaskini kwa kufanya kazi, jamii inaweza ikasonga mbele kimaendeleo na kuwa na maendeleo zaidi. Hivyo waandishi wa fasihi wanaiasa jamii kwamba ni vyema tukafanya kazi kwa bidii, ni vyema tukawajibika ili kujikwamua kuleta maendeleo ndani ya jamii. Asante sana mwanafunzi wangu na kushukuru kwa kuwa nami na kukaribisha tena katika namna nyingine ama wakati mwingine wa kuja kujibu maswali yetu haya tunayoendelea nayo.